Sababu kuna misingi walioikataa. Wa kwanza walikataa Utatu Mtakatifu hawa, hiyo ndio ya kwanza. Pili, wakakataa pasta asiwe mwanamke.
Projector ama utaweka projector.
Unaona eh? Sasa tulipowakataa wakabuni, sisi tukawaita ni offshoots, yaani ni watu ambao wanadanganya ili kwamba wapate wafuasi. Kwa hivyo hawa ndio maana leo sikusimama kama chairman. Hiyo nataka ieleweke. Na jana alikuwa wamedanganya mno, baada ya kufanya mjadala wakataja makanisa, wakadanganya mno. Ndio mimi kama mchungaji ambaye nimesoma theology, nimesoma Biblia, nikaandika vile vigezo ambavyo wanadanganya navyo watu wa Bamba, ili niwaanike hadharani hawa kwamba hawa si watu wazuri wa kufuatwa. Lakini kuna vile ambavyo tunakubaliana. Kwa mfano, mimi naamini Ukristo ni dini.
Hiyo shimo zinafanya hizo nini zinafanya.
Kwa sababu naamini Ukristo ni dini, tungeungana hawa kuwapiga wale Hamas. Lazima Waislamu lazima tuungane ili kuondoa Uislamu, lakini hata hawa kuna vitu ambavyo wanadanganya. Sasa nihesabie muda. Imani ya kupinga utatu ilitoka wapi? Mungu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu. Mkristo yeyote ambaye haamini kwamba Mungu ni mmoja na yuko katika nafsi tatu kama hawa, basi wao ni manabii wa uongo, usifuate injili yao. Sasa hebu nataka nikaweze kuanza kwanza na introduction, lakini nataka nikaweze, hawa hawaamini utatu. Sasa nataka nikaweze kutumia dakika hizi kuonyesha imani ya kupinga utatu ilitoka wapi. Lakini kabla hiyo, msomaji, Mithali 15:26. 15:26, kitabu cha Mithali.
Kitabu ni cha Mithali 10,
Hapa hatuwezi kuruhusu imani ya Yesu ya kweli ichafuliwe kwa ujanja ujanja. Wakati hawa wamekuwa wanafunzi wangu, lakini wakakosa kutii maandiko ya kanisa. 15:26, kitabu cha Mithali.
Mithali 15:26 unasema mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana.
Changamka baba. Sasa Mungu anasema mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, na kwa sababu hiyo hawa wanatoa mashauri mabaya. Ndio mimi kama mchungaji bado nikaweka pending, kwa sababu mashauri yao ambayo baada ya kufanya debate tutakapoondoka wanakuja na mashauri mabaya kwa kupinga nini? Utatu. Msomaji, hebu soma Mithali 15:26 kwanza, alafu tuweke mambo sawa, alafu tukaweze kuleta fundisho zima la utatu.
Mwalimu,
Na wewe kama ni Mkristo lazima uamini utatu. Soma hiyo
Mithali 15:26, mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi.
26. Nenda Mithali 26 fungu la 25.
26, 25,
Inaweka vitu sawa kwanza, alafu nikaweze kuingia kwenye, nikaweze sasa leo Biblia yasomwa hii. Soma hiyo.
anenapo maneno mazuri usimsadiki,
Sasa Mungu anasema wanenapo maneno mazuri hawa musiwaamini.
kwa maana ana machukizo saba moyoni mwake.
Kwa sababu hawa wana machukizo saba ya kupinga Ukristo katika mioyo yao. Na ndio maana nimesimama hapa kwa ajili ya Wakristo wote dunia nzima kama mchungaji, na hakuna mchungaji yeyote ambaye haamini fundisho la utatu. Lazima uamini kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo lazima upite. Lakini Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Usipoamini hiyo, wewe umekwisha kupotea. Sasa nataka nikaweze kuanza imani ya kupinga utatu ilitoka wapi? Kwa sababu hawa wanapinga utatu. Imani hiyo Ilitoka wapi? Msomaji, soma ya Kadiani hii Qur'ani ya Waislamu.
Mwalimu,
Angalia mahali nimeweka Biblia nyingi hapo. Kuna Makadiani, ehe. Soma sura ya 5 aya yake ya 74 ni kuonyesha imani ya kupinga utatu. Hawa walito
Ani 5:74. 74 inasema,
Kurasa wa 220, angalia B pale. Ukurasa wa 220, angalia B.
niko pale B inasema kusema ya kwamba utatu ni fumbo
Ndio. Sasa sikiza, Waislamu ambao wanaitwa Makadiani ndio wanasema hivi, kusema kwamba utatu ni fumbo Anasema Waislamu hawakubali.
haikubaliki. Kusema Baba ni Mungu,
Yaani Waislamu wa Makadiani hawa ambao tunajadiliana nao ni Waislamu wa Sunni, lakini Makadiani wanasema jambo la kwamba utatu halikubaliki. Endelea.
Baba, kusema Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, si maneno ya fumbo.
Ndio. Changamka. Unaona, Waislamu wa Makadiani ndio wanasema si maneno ya fumbo. Ni nini?
Ni kukubali miungu watatu.
Sasa wao wakisikia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa akili zao Waislamu wa Makadiani wanasema ni miungu mitatu. Yaani wakisikia Baba, Mwana na Roho, kwa akili zao wanasema ni miungu mitatu. Sasa imani ya kukataa utatu ilibuniwa na Makadiani, ambao hawa wanaungana na Makadiani kusapoti Uislamu kwamba Mungu hana utatu hawa, na ndio maana jana nikajitenga nao. Msomaji, nenda hiyo Qur'ani aya hiyo hiyo, nenda ukurasa wa 221, kuna sita ya pili pale nikuonyeshe imani ya kwamba utatu mtakatifu sio hawa walitoa wapi?
Mwalimu, star ya pili
Na ndio maana mimi kama mchungaji nikawakataa kanisani hawa, kwa sababu wanapinga utatu. Sasa imani ya kwamba utatu mtakatifu sio walitoa wapi? Changamka msomaji.
inasema Bwana Padre amesema sisi peke yetu kwa akili zetu nzito hatungaliziweza kujua hayo,
Ndio. Ndio. Changamka baba.
kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Lakini Mwenyezi Mungu atawafunulia watu,
Sasa sikiza, Waislamu wanasema Mwenyezi Mungu atafanyaje?
atawafunulia watu. Mungu hawezi kuwaambia watu jambo la ujinga namna hii.
Sasa Waislamu wanasema, Waislamu ndio wanasema Makadiani kwamba Mungu hawezi kuambia watu jambo la ujinga ya kwamba Mungu yuko katika nafsi tatu. Waislamu ndio wana midomo hiyo ya kwamba utatu mtakatifu ni ujinga. Sasa hawa wana imani ya Makadiani ambao si imani ya Kikristo. Ndio mimi nikawatorosha kanisani kwa sababu wana misingi mibovu. Sasa nataka nifundishe kwanza utatu mtakatifu ni nini? Utatu mtakatifu ni nini? Kwanza hilo neno utatu ni neno la Kiswahili, lazima tumuulize mwalimu wa walimu Kenya nzima, wala bin wala, atuambie neno utatu kwanza ni neno la Kiswahili, maana yake ni nini? Msomaji, kuna kamusi hapo ya Kiswahili, hebu tafuta hilo neno utatu, ukurasa wa 572 iko hapo, chunguza pale, ukurasa wa 572, neno utatu.
Kamusi iko
Changamka baba.
100
Alafu sasa tuzame ndani ya Biblia, naeleza tu maana, alafu tutaweza kulizamia ndani ya kitabu cha Biblia. Changamka.
372
572. Kuna alama pale, kuna neno utatu.
ndiko pale.
Soma.
Utatu,
Sikiza Kiswahili, utatu.
imani ya dini ya Kikristo,
Subiri, kumbe utatu ni nini?
imani ya dini ya Kikristo.
Kumbe Wakristo wote wanaamini nini? Utatu. Sikiza, hebu rudia tena.
Utatu, imani ya dini ya Kikristo.
Ni nini? Hiyo ndio maana yake kwamba utatu ni imani ya dini ya Kikristo. Kumbe utatu ni nini? Ni imani.
Imani ni nini? Waebrania 11 fungu lake la kwanza, msomaji changamka.
Waebrania
11 fungu lake la kwanza na la pili. Kwa sababu utatu ni imani. Imani ni nini?
Waebrania ngapi?
11 fungu lake la kwanza na la pili.
11 fungu la kwanza.
Imani ni nini?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Kumbe imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe utatu ni imani. Imani ni mambo yasiyoonekana. Sasa hawa wanatafuta tatu, kumbe utatu ni nini? Ni imani na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hayo ni masuala ya imani. Fungu la 7, msomaji.
Fungu la 7 linasema, niko pale.
Ndio.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado.
Hebu soma fungu la pili pale, fungu la pili, fungu la tatu.
Fungu la pili, fungu la 3 inasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ndio. Kwa imani, sikiza, kwa imani twafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Sasa ni imani tu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, ni imani. Ushahidi, nyanyako alikuwepo? Babu yako alikuwepo? Sasa ni imani kwamba Mungu kaumba ulimwengu. Kwa hivyo ukitaka ushahidi ya kwamba ulimwengu ulipoumbwa nani aliyekuwepo? Hakuna. Maana hiyo ni nini? Ni imani. Na utatu ni nini? Ni imani. Yaani mambo ya imani hayana ushahidi. Fungu la 7.
Fungu la 7 inasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Changamka wewe. Kwa imani Nuhu, ni imani tu. Nuhu alipokwisha kuonywa na Mungu
katika habari ya mambo yasiyoonekana bado,
kwa habari za mambo yasiyoonekana.
kwa jinsi alivyomcha Mungu,
Kwa jinsi vile alivyomcha Mungu.
aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
Kumbe aliunda safina kwa imani tu. Nyanyako aliyekuwepo Nuhu akijenga safina? Hamna. Ushahidi uko wapi? Ni imani. Kwa hivyo masuala ya imani hayana nini? Hayo ni mambo ya kuamini, hayana ushahidi. Mfano nimekwambia ulimwengu uliumbwa kwa neno la nani? La Mungu. Ushahidi ni imani tu, uamini hivyo. Hiyo lilikuwa nataka niweze kuwafundisha hivyo. Sasa je, Mungu yuko na nafsi tatu? Maana Mungu ni mmoja. Kwanza lazima tufahamu ya kwamba Mungu ni nini? Ni mmoja. Lakini huyu Mungu mmoja, kwanza huyu Mungu ana jina. Kutoka 6 fungu lake la pili usisome, inasema Mungu anaitwa Yehova. 6:2 hiyo ni Kutoka. Sasa huyu Mungu ana jina lake. Kwa hivyo hili neno jina Mungu ni kama title. Kwa mfano neno mtu, mtu ni title, lakini kila mtu ana jina lake. Na ndio maana kuna Mungu Bali, kuna miungu na miungu na miungu. Lakini huyu Mungu anaitwa nani? Yehova. Sasa Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu mmoja, na ndio maana hawa kesho tutasikia tukikubaliana kwamba Yesu ni nini? Ni Mungu, kwa sababu ni nafsi ya nani? Ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu lake la 8. Msomaji, changamka wewe.
Waraka wa kwanza Yohana 5:8 inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, watatu washuhudiao mbinguni,
Ndio. Wangapi? Kumbe kuna watatu washuhudiao wapi?
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa
Twende. Na watatu hawa si wamoja, ni umoja.
ni umoja.
Kumbe Baba, Mwana na Roho ni nini? Ni umoja. Sasa nyinyi mlienda shule nyinyi ukafundishwa wingi na umoja. Baba, Mwana na Roho ni wingi? Ni nini? Umoja. Tunamuuliza Wala bin Wala, mwalimu wa walimu Kenya nzima, umoja ni nini? Msomaji, soma kurasa hiyo katekisimu, hiyo kamusi ukurasa wa 552.
Mwalimu
Umoja ni nini? Na ndio maana nilipoona kwamba hata Kiswahili wanachanganya changanya, na ndio maana nika step down, lakini bado imani yangu baba, wewe mtu wa Bamba, endelea, usipotoshwe.
552.
Baada ya hapa usiendelee kupotoshwa Ya kwamba oh, si nafsi ya Mungu na kuonyesha nafsi za Mungu. Twende msomaji. Kwa hivyo kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watatu hawa ni nini? Umoja ni nini msomaji?
Kamusi ya karne 21 ya wala wala ukurasa wa 555
Ukurasa wa 522. 52, ukurasa wa 500, ukurasa wa 552.
52, niko pale.
Changamka baba.
Umoja, kuwa na muungano,
Umoja. Eti umoja, Baba, Mwana na Roho, umoja ni umoja. Sasa umoja ni muungano. Kwa hivyo Baba, Mwana na Roho wana muungano. Twende. Changamka wewe.
mshikamano,
Kumbe wana ushikamano. Baba, Mwana na Roho wana ushikamano.
ushirikiano,
Wana ushirikiano.
hali ya kuwa moja tu.
Kumbe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja. Umoja ni wa katika hali, yani umoja maana yake ni kwamba hakuna yani hebu rudia mada ya tatu pale.
Tatu, imani ya dini ya Kiislamu.
Mada ya tatu. Rudia hiyo mada ya tatu, mada ya pili.
Amani, niko pale. Ushikamano, ushirikiano, hali ya kuwa moja tu.
Ushikamano, ushirikiano ni hali ya kuwa moja tu. Kumbe Baba, Mwana na Roho ni hali ya kuwa nini? Moja. Yaani ukisema Baba ina maana ndiye Mwana, tena ndiye nani? Ndiye Roho Mtakatifu. Sasa hizi ni nafsi za Mungu. Labda kwa sababu najua mapito yao hawa na wajua watakavyokuja pita hapa. Sasa atakuja huyu mwalimu akupitisha Wakorinto, Timotheo wa pili, usisome hiyo 2:19, na kusubiri upite, ndio dakika nyingine 15 utakiona kivumbi na mama yake. Kwa sababu hii aya inasema, ziko aya nyingi, lakini namsubiri apite au kwaje apinge kwamba Baba si Mwana na Mwana si Roho Mtakatifu, nitamfahamu tu. Mimi niko hapa kama mchungaji na siwezi kuruhusu Biblia ikaweze kuchafuliwa. Msomaji, dakika 2, soma Isaya 9 fungu lake la 6.
Mwalimu Isaya,
Isaya 9 fungu lake la 6. Soma hiyo.
kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata
Mtoto amezaliwa Yesu.
mtoto mwanamume,
Tumepata mtoto mwanamume
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
na uwezo wa kifalme huyu Yesu utakuwa begani mwake.
Ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Nani? Kwa Yesu anaitwa nani?
Mshauri wa Ajabu, Bwana Mungu mwenye nguvu,
Soma. Anaitwa Mungu.
mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Kumbe Yesu ni Mungu. Maliza.
Inaendelea kusema na mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele,
Wewe msomaji. Kumbe Yesu ni baba wa.
wa milele.
Kwa hivyo mtu yeyote atakayekataa kwamba Yesu si baba wa milele, huyo hayumo. Na ndio maana Mathayo 1:23 inasema Yesu ni Emanueli. Maana Emanueli ni nini? Mungu pamoja nasi. Sasa hawa wakija watuambie Yesu ni Emanueli au sio Emanueli. Kwa hivyo hizi ni nafsi tatu za nini? Ni nafsi tatu za Mungu. Mungu ni mmoja, yuko katika nafsi tatu. Na ndio maana kesho tutakuwa na mada hapa, hawa pia watafundisha kama mimi vile nilivyofundisha kwamba Yesu ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu na Baba naye ni Mungu. Hizi ni nafsi tatu ambazo zinatengeneza kitu kimoja tu, maana yake ni nafsi tatu za uungu. Na wasubiri na neno utatu baadaye nikaweze, niko hapa kama mchungaji, siwezi kuruhusu Biblia kamwe. Hata kama wewe ni pastor, ukisoma vibaya lazima mimi nikusahihishe. Asante sana.
Haya. Haya, tumefundishwa na mwalimu wa kwanza akitoa ushahidi wake katika maandiko ya kwamba Mungu ni watatu, lakini nimeshangaa kwa sababu ametumia kitabu cha shule, yani kamusi.
Katika kamusi. Naam. Naam.
Mambo ya Mungu huwezi ukafundisha na kamusi.
Kabisa.
Mungu amejifunua mwenyewe katika Biblia, huwezi ukatumia kamusi kumfundisha Mungu, hiyo ni makosa. Na hata hiyo ni vile mwenyekiti tu, hata niwe neutral, lakini mwalimu, tafadhali tumia Biblia peke yake. Kamusi huwezi ukaitumia kumfundishia Mungu. Kwa hivyo hata nikaribisha mwalimu wa pili aje afundishe.
aje afundishe na kuambia wakaaji wa Bamba, je, Mungu ni watatu au Mungu ni mmoja? Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia. Na mwalimu, nakuomba utumie Biblia, usitumie kamusi, tumia Biblia kuambia hao wale ambao wanasikiza na wakaaji wote wa Bamba, je, Mungu ni mmoja au ni watatu?
Naam.
Hebu tufundishe mwalimu.
Sasa tutumie kamusi.
Asante.
Naam.
Sasa mimi nimehurumia pasta na nimehurumia wale ambao wanafuata pasta, wako katika mtihani mkubwa.
Kabisa. Kabisa. Naam.
Ikiwa huyu ndiye pasta wanafuata, hii itakuwa ni hatari.
Msiba.
Jambo la kwanza amekuja kwanza, alikuja hapa kwanza na jaziba za kujisifia na kujisifia na masomo.
Naam. Kabisa. Na teolojia.
Nipo Wakolosai 2.
Wakolosai 2.
Bila kupoteza muda tu, mimi natumia Biblia, siendi mahali pengine. Kitabu chenye nitasoma labda nisome kumwonyesha utatu maana yake nini kwa mujibu wa vitabu vyao, alafu nikiisha thibitisha kwa mujibu wa vitabu vyao, basi nitakuwa nataka akuja thibitishe kulingana na vitabu vyao vile vinasema.
Kabisa.
Msomaji, safi.
Naam. Wakolosai 2:8 inasema hivi: angalia mtu asiyofanya mateka kwa elimu yake ya bure
8, twende. Kwa huyu alikuja hapa kujisifia na elimu. Sisi hatujaleta elimu hapa ya masomo ya shuleni. Mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
na madanganyo matupu
Kumbe hiyo elimu ya bure ni madanganyo.
matupu,
Wewe usikubali kudanganywa na pasta kwa sababu ameenda shule. Hiyo ni madanganyo matupu. Soma.
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Safi. Kumbe mafundisho ambayo ni elimu ya dunia, si mafundisho ya nini?
Ya Kristo
Basi kwa hiyo mtu asikusifie na elimu. Elimu hiyo ikienda nje ya mafundisho ya Kristo, hiyo elimu ni ya uongo.
ni uongo.
3:18 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 3:18
3:18. Kwani Petro alienda shule gani ya theolojia ndio wafundishe Biblia? Soma hiyo.
inasema hivi, mtu asijidanganye mwenyewe.
Twende. Mtu asijidanganye mwenyewe, hata huyu mchungaji msimuiteite asije akapitwa na points.
Naam.
Tunataka sikize kwa makini. Hebu rudia.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Usikubali kujidanganya mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu
Mtu akijiona kuwa mwenye hekima
katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
safi, haye mpumbavu, ili apate kuwa na hekima ya kweli ya mbinguni.
Maana hekima dunia hii ni upuzi mbele za Mungu, ni upuzi mbele za Mungu
Ati hekima ya dunia ni nini? Hata kamusi yetu haiwezi kutusaidia, maana kamusi ni mwanadamu ameketi akaandika bila uvuvio wa Roho Mtakatifu.
kabisa.
Huwezi kutumia kamusi ambayo itavuviwa na Roho wa Mungu. Tena akatoa hoja ya kwamba ati yeye ndiye alitufuta ushirika ama akachukua kanisani ati kwa sababu kama pasta, maana tulikataa mafundisho ya kanisa. Kwanza hiyo ni kushuhudia uongo, maana mimi hakunitoa ushirika. Hiyo ni number 1.
Kabisa. Naam.
Yeye kama pasta, hiyo ni kushuhudia uongo, na hafai kusema uongo akiwa mchungaji, anafaa kusema ukweli.
Hata mimi kabisa, ukweli.
Mimi ninayefundisha hapa ndiye nitoa ushirika.
Naam.
Point number 2, yeye akiwa mkweli, tunafaa kuelewa ya kwamba si kanisa ambayo inafaa kuamua nini kitu watu wataamini, nini kinafaa kutusaidia, nini tunafaa kuamini.
Wataamini.
Warumi 10:17 soma. Maana ikiwa ni hivyo basi hata kanisa Katoliki inafaa kutuamulia nini tunafaa kuamini. Alafu ni kama nataka kutetea makanisa mengine. Yaani kwa ufupi tu, wachungaji tumesikia akitaja wote, wachungaji wote na makanisa yote na Wakristo wote wanaamini Mungu hauta.
Wanaamini Mungu wa utatu
Ni kwa sababu hayo makanisa ambayo yanaongozwa na wachungaji ambao wameenda theolojia, wameenda kusoma theolojia moja.
kabisa.
Ile theolojia imesomwa na Wakatoliki, ndio imesomwa na pastor wa SDA, ndio imesomwa na pastor wa AIC, na wachungaji wote wamesoma hiyo theolojia moja. Sasa theolojia ni theolojia, syllabus ni moja. Kwa hiyo hiyo kitu wameenda kuelimishwa, ndio wanakuja kufundisha washiriki wao waamini Mungu wa utatu ambaye ameshindwa kuthibitisha katika Biblia. Kwanza soma hiyo.
Inasema hivi 10:17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Safi. Twende. Imani. Twende. Kwa hiyo imani ambayo tunafaa kuwa nayo, tunafaa kuwa nayo kwa maana tumesikia kutoka katika neno la nani?
Neno la Kristo
Kwa hiyo nje ya neno, hiyo imani ni ya uongo.
kabisa,
Nje ya neno, hiyo imani ni ya uongo.
ya uongo.
Msomaji, nipe 4:13 wa Korintho sijui wa kwanza natumai.
Naam. Korintho wa kwanza 4:13 inasema hivi, tukisingiziwa tasihi.
4:13. Changamka. Nipo wa pili nzuri.
Ya pili.
Wa Korintho wa 2 4:13, barikiwa.
Ile 13 inasema hivi, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani,
Soma. Safi. Tuko na roho ile ile ya imani,
kama ilivyoandikwa,
na hiyo roho ya imani ni kama ilivyo, si nje alivyo.
ilivyoandikwa,
Kwa hiyo roho ya imani ambayo tunafaa kuwa nayo ni kulingana vile imefanya nini?
imeandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena,
Soma tusikie. Na baada ya kusikia imani hiyo tunafaa kusikia, maana Biblia malizia.
imenena, sisi nasi tuamini,
Baada ya kusikia tunafanya nini?
tuamini
Na tunaamini kile ambacho kimeandikwa.
kimeandikwa, na kwa sababu hiyo twanena,
Soma tusikie. Na baada ya kusikia na kuamini tunafanya nini?
twanena
Hatufai kunena kile ambacho hakijaandikwa katika maandiko ya Mwenyezi Mungu.
akijaandikwa ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nataka nithibitishe katika Biblia. Kwanza amesema utatu kwa Biblia na hajathibitisha. Amesema kwa kinywa chake, amesema Mungu mmoja hako na nafsi tatu ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam,
Sijaona akitoa katika Biblia andiko moja ambaye inathibitisha utatu, ati Mungu ako na nafsi ngapi?
nafsi tatu
Isiyo sijaona akithibitisha, lakini akatoa andiko la Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8 ama mstari wa 7 hapo. Kusoma.
inasema hivi, inasema kwa maana wako watatu washuhudia mbinguni,
Twende. Wako watatu washuhudiao mbinguni,
Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja,
na twende. Na maandiko anasema watatu hao ni, imesema ni Mungu mmoja ama imesema ni umoja?
umoja ni umoja
Sasa akataka kutoa maana ya umoja kutoka katika kamusi. Mimi nataka nitoe maana ya umoja katika Biblia, Yohana 17. Na kama kwa sababu amesema yeye ni msomi, yeye ni pastor, si amesema amesoma shule na akajisikia na masomo, mimi sitajisikia nayo.
kabisa. Naam,
Nataka maana amesoma kwanza hapa jana alisema ya kwamba amesoma shuleni na anaelewa Kigiriki na Kiebrania. Sasa nataka tafuta ile neno kwa Kiebrania inasemaje, ile neno ambayo ilitafsiriwa kumaanisha umoja. Root word yake ni G1520. Hiyo ndio root word ya hiyo neno la umoja. Kwenye Yohana 17 tutasoma 21 22, twende Yohana 17:22.
inasema hivi, inasema wote wana umoja,
Yesu anasema wanafunzi wa Yesu wote wawe, nikuulize swali, wanafunzi wa Yesu wakiwa na umoja wanatengeneza Mungu mmoja?
wawe na umoja. Naam, hapana,
Sema tu, ama wanatengeneza mtu mmoja?
hapana
Maandiko anasema wanafunzi wa Yesu, kama vile maandiko amesema ya kwamba watatu hawa ni umoja, simesema hivyo?
kabisa,
Na hii Biblia naye inasema 17:22, rudia, wanafunzi wa Yesu wote wawe na umoja
wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako,
nami ndani yako, na hao nao wawe ndani yetu, ndani yetu
hao nao wawe. Kwa hivyo kama vile Yesu na Baba walivyo na umoja, ndivyo vivyo hivyo ambavyo wanafunzi wa Yesu walivyo na umoja, na ndivyo pia walivyo na umoja na Baba na yeye, na wawe ndani ya Yesu na wawe ndani ya Baba, kama vile Yesu alivyo ndani ya Baba na Baba ndani ya yeye.
na umoja na Yesu, ndani ya Yesu.
Sisi tukiwa ndani ya Yesu na tukiwa ndani ya Baba tunakuwa nafsi za kutengeneza Mungu.
Hapana.
Akija hapa atuambie. Kwa hiyo umoja huo si katika kutengeneza Mungu mmoja.
Kwa 22 nasema, nami utukufu ule ulionipa
Twende. Maandiko yanasema nami utukufu ule wewe Baba ulionipa nimewapatia wao,
nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ili wawe na umoja kama sisi, mimi na wewe tulivyo na, si kwamba wanatengeneza Mungu mmoja.
Umoja, Mungu mmoja
Hiyo ni mawazo yake, anataka kuweka kwa Biblia. Na usikize kwa makini. Naona hapa wakombezi sana, ameona hiyo ni moto, anatafuta mafungu.
kabisa.
Sasa hapa ni moto. Amekuja ameandika mafungu mengi, lakini bado hoja ameshindwa kutetea utatu katika Biblia. Sasa msomaji, utatu maana yake nini?
Naam,
Kwa mujibu wa vitabu vyao, kwa mujibu wa vitabu vyao utatu maana yake. Msomaji, chukua catechism alafu chukue kitabu ya SDA iko hapo. Umeweka mbali. Haya, sasa tuangalie utatu maana yake nini, alafu akuja kuthibitisha hiyo utatu, maana amesema utatu ni Mungu katika nafsi moja.
naam kabisa.
Unajua tunasikizwa hapa, tusiongee sana.
Naam,
Haya,
Hicho kitabu mtafute mlete hapo. Tunataka kusikia kutoka vitabu vyao. Haya msomaji, msomaji, wewe achana na wao.
Naam.
Nyinyi mtafuteni vitabu hizo. Katekisimu na hiyo nini? Tafuteni mweke hapo kwa meza. Na hiyo kitabu ya SDA hiyo ya nini? Msomaji, hiyo inataja utatu.
Naam. Naam.
Msomaji, Mungu wa utatu hawezi kutetea Biblia.
Naam.
Maana amesema utatu maana yake ni kwamba Mungu ana nafsi ngapi? Nafsi tatu. Uliza Biblia, wewe Mungu ana nafsi tatu. Nipe kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3.
Kutoka
Na usikize mapito yao utakayopita. Ikiwa hapa nataka mchungaji atapotea, sema yeye.
inasema hivi, usiwe na Mungu mwingine ila mimi,
Mungu anasema usiwe na miungu mingine mimi ni wingi ama ni moja?
ila mimi Ni moja, Nafsi moja.
Mimi ni nafsi tatu ama ni nafsi moja? Mimi ni zaidi ya nafsi tatu ama ni nafsi moja?
Nafsi moja.
Kwa hiyo maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila Wakorintho wa kwanza 8 soma 5.
Ila mimi. Inasema hivi, ile Wakorintho wa kwanza
Usikize kwa makini, wewe usiamini kwa sababu ya shule, amini Biblia. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Na mimi natahadharisha watu ambao wanajidai wanataka kwenda Biblia kwa imani ya kweli. Waamini Biblia, waachane na wachungaji ambao wanatetea na masomo ya shule, masomo ya shule yanapotosha. Soma hiyo.
Inasema hivi, kwa maana ijapokuwa wako ndugu,
Wapo wanaoitwa miungu. Mungu ni mmoja ama ni zaidi ya mmoja?
Zaidi ya mmoja, na mbinguni na duniani, kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi,
Malizia. Wao wako mbinguni ama wako duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana twende.
wengi, Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba, Hapana, Baba.
Aliye ati Baba Mwana Roho. Nani? Huyo Mungu ni mmoja wa Biblia anaitwaje?
Anaitwa Baba.
Tulia, malizia andiko kwanza.
Inasema hivi, ambaye vitu vyote kwake,
Huyo Mungu mmoja aliye Baba, vitu vyote vinatoka kwake, nasi tunaishi kwake.
na tunaishi kwake, Ni kwa mmoja Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo ndiye Mungu mmoja, nafsi mbili tofauti tofauti.
Hapana,
Baba ndiye Mungu, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Maandiko yanasema, ipe kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Yesu watu maangalia zaidi. Sasa tunakwenda kuangalia kwanza Mungu mmoja wa Biblia ni nani? Mungu mmoja wa Biblia ni Baba, ukisikia one God. Kwanza Yohana 17.
Inasema hivi, na uzima ulienda huo.
Yesu akasema kutoka mstari wa kwanza.
Yohana 17 mstari wake wa kwanza.
Na uandike mafungu vizuri, yale mapito yanapita, ukuje kuja soma hiyo.
Inasema hivi, maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, Baba, Na Baba.
Maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Ati nani? Kumbe Yesu anazungumza nani? Sasa soma mstari wa tatu, Baba akaendelea na Baba akasema, na uzima milele ndio huu.
Inasema neno huo, Unajua Mungu pekee wa kweli, Mungu pekee wa kweli, na Yesu Kristo alimtuma, Na Yesu Kristo alimtuma.
Ati Yesu anaitwa Mungu wa pekee, Mungu anaitwaje? Ati nani? Kumbe Yesu Kristo si ati sehemu yule Mungu mmoja wa pekee wa kweli. Yesu ako kando na Mungu wa pekee wa kweli ako kando. Wewe usikize kwa makini. Msomaji, Yesu anarudia tena Yohana 20:17.
Naam. 20:17 inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini ninakwenda kwa Baba, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, na Baba yenu, kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
Yesu akamwambia, usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba yangu, Aje, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, Twende. Kwa Mungu wangu na Mungu wenu. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa nani?
Mungu wetu.
Basi hivyo. Yesu Waefeso 4 soma mstari wa 5. Waefeso 4:5.
Waefeso 4:5.
Kwa kwanza sita. Tunaangalia kwanza Mungu mmoja Biblia ni nani? Soma hiyo.
Na kusahau Isaya.
Biblia lazima tufanyie operation.
Baba moja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, Na ni Baba wote, Na ni Baba wote, wote.
Bwana wetu ni mmoja, imani yetu ni moja, ubatizo ni moja, Mungu ni moja. Ati nani? Kumbe Mungu mmoja ni Baba Maana Baba ni Baba wa nani?
Baba Yesu.
Basi hivyo. Sasa msomaji, Yesu ni nani? Yohana 10:16 Yesu jisemee. Yohana 10:16 Yesu jisemee. Wewe ni nani? Mchungaji wa SDA ambaye ni asita adanganya watu hapa. Hapa ni maandiko, mambo ya kitabu cha Biblia ya Kiswahili sijui kamusi. Soma hiyo kusikia.
Yohana 10.
Ukristo nje ya Biblia, hiyo ni Ukristo ya uongo. Imani nje ya Biblia, hiyo ni imani ya uongo. Soma hiyo.
Yohana 10. Ngapi?
Hapa ikiwa nzuri hizo, huyu kwanza inaweza kuwa nzuri sana kwa upande wetu. Tutakuwa tunafanya kazi. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Akuja pande yetu tufanye kazi na yeye.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa, akamtia ulimwenguni, ili mlimwenguni kwa kufuru.
Yeye ambaye Baba alimtakasa Twende. Ninyi mnamwambia Mungu Ati Yesu ni nani?
Kwa sababu anasema, mimi ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Maana yake kuna Mungu na kuna nani?
Na kuna mwana.
Na kuna Yesu ambaye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Akimama nani?
Mwana wa Mungu.
Yesu kwa maneno yake anasema ni mwana wa Mungu. Yohana 9:35.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa ile habari zake kwamba wamemtoa nje.
Naye Paulo alisema, wewe umwamini mwana wa Mungu.
Wewe umwamini mwana wa Mungu.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemwona, umemwona, umemwona.
Aje. Soma.
Naye anasema ni nani ndiwe?
Oh, kumbe Yesu mwana nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Sasa Isaya 9 mstari wa 6. Kwa nini Yesu anaitwa Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu? Kwa nini anaitwa hivyo? Si alisema tayari? Sasa tunakuja pale ili watu waelewe. Kwa nini Yesu anaitwa Mungu? Kwanza maandiko yanasema anaitwa, inasema ataitwa. Atafanya nini?
Ataitwa.
Sio rudia ndio mzuri kurudia.
Kitabu kile cha
Tusikie sisi kwamba anaitwa tayari ataitwa. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi, maana kwa ajili mtoto amezaliwa, amefunga na mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu.
Twende. Wakati wa Isaya anasema mtoto amezaliwa, Twende. Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ataitwa. Kwa hiyo Bwana anapaa kama Bwana, anapaa kama mtoto. Lakini anapokuja ataitwa. Nani?
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele.
Twende. Ati Tulia. Tulia. Kwa nini anaitwa Baba wa milele? Na kwa nini anaitwa Mungu? Yohana 5:43. Kwa nini anaitwa Mungu mwenye nguvu? Soma hiyo.
Kitabu kile cha Yohana.
Kwa nini akaitwa? Soma hiyo.
Yohana 5.
43.
Inasema hivi, mimi nimekuja kwa ajili ya Baba yangu.
Kumbe Yesu ni jina nalo la nani?
Baba yake.
Ati jina nalo la nani?
Baba yake.
Si kwamba ni Mungu, ni jina nalo la baba yake. Akaitwa yule kama ni kweli.
Naam.
Hapa ni moto.
Yohana 5:43.
Ameshaandika.
Naam.
Yohana 17:11.
17.
Ni jina la baba yake. Soma hiyo.
Wala mimi si ulimwenguni, Lakini hawa ulimwenguni.
Wala mimi si tena ulimwenguni. Nani?
Na mbele kwako, Baba Mtakatifu.
Nani? Ati nani?
Baba Mtakatifu.
Twende.
Utakuwa La Baba Mtakatifu.
Kumbe Yesu amepewa jina la nani? Mbona anapewa jina la baba yake? Kwa nini anaitwa Baba? Kwa nini Yesu anaitwa Baba? Waebrania 2:13. Soma hiyo.
Waebrania Inasema hivi,
2:13. Hapo lazima tukubali maandiko yazungumze. Mambo ya kamusi yaweka kando. Soma hiyo.
Inasema, na tena nitakuwa nimekutumaini yeye, na tena kwa sababu nilipo hapa na watoto niliopewa na Mungu.
Ndio. Yesu anasema mimi nipo hapa. Kumbe Yesu amekuwa na nani?
Na Mungu.
Hawa watoto ambao Yesu amekuwa na Mungu watamuita Watamuita Baba.
Baba.
Niambie kanisa lake.
Naam.
Yesu inatosha. Huyu aamini uchungu. Acha Mungu utatu huo. Msomaji.
Naam.
Sasa pale Yesu ni mwana wa Mungu, jina amelipa baba yake, alikuwa mtoto wa Mungu.
Na Mungu.
Wacha tufundishe Yohana 17:9 kwanza alikuwa mtoto wa Mungu. Soma hiyo.
Yohana 17.
9, soma.
Inasema hivi, mimi nawaambia hao, nisiomba ulimwengu, bali hao ulionipa, ulionipa, Ni kwa kuwa hao ni wako, Na wote walio wangu ni wako.
Twende. Hao Nataka vizuri. Hao ulionipa. Tulia, hao ni wako. Tulia, kwa Yesu ni kwa watoto wa Mungu, ndio maana anamuita Haya msomaji, naye Roho Mtakatifu ni nani?
Baba. Naam.
Yohana Warumi 8:9.
Inasema hivi, lakini mtu wa Mungu anakaa ndani yenu.
Twende. Anaitwa Mungu Roho ama Roho wa Mungu?
Haya. Huyo umeeleweka kabisa, umeeleweka. Huyo ambaye anataka kuelewa. Huyo umeeleweka. Sasa nataka nimpe mwalimu dakika 10. Au acha nipatie mwalimu wangu pale dakika 10 atuambie huyu Baba, Mwana na Roho. Kwanza naomba mwalimu tuweke wazi. Huyu Baba, huyu Mwana na huyu Roho. Mungu ni yupi? Kwa sababu nimesema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Sasa huyu Baba na Mwana na Roho, tuambie huyu Mungu ni yupi? Ukitaka kutuambia sisi tunaamini unataka kufuata. Hebu tuambie, sisi tuweke wazi. Huyu Baba, Mwana na Roho, Mungu ni yupi? Alafu yule aliyekufa pale msalabani, naye ni nani? Ni Roho, ni Baba au Mwana? Tuambie. Huyu mwenye alituma naye ni Baba, alituma na nani kama yeye ni Baba? Baba tuambie, ndio kwa maswali nyingi. Tuambie tu kweli. Tuambie kwa kweli, nataka dakika 10, tuambie kweli hapa na watoto wanaokusikiza waendelee kufuata mafundisho yako. Karibu.
Haya, asante sana. Hebu angalia meza kwenye vitabu. Nimekwambia hapa kitabu cha somo. Sasa hawa kama wewe unaweza kusikiliza vizuri, hawa wana maswali mengi ambayo yote yanajibu cash cash. Mjue kwamba the Seventh Day Adventist ndio kanisa ambalo linafundisha kweli. Ndio kweli huu mlionao ni uongo. Ndio kwanza nataka kufahamu hivyo. Auliza huyu baba ni nani? Swali hilo huanze kuliuliza wewe, iliwahi kuulizwa tayari ndani ya maandiko matakatifu. Yohana 14 msomaji. Soma hiyo. 14 fungu la 7. Huyu baba ni nani?
14:17.
Ameuliza huyu baba ni nani? Yesu ni nani? Yote nampatia cash cash. Soma.
14:17.
14:7 hadi 9.
14:7 niko pale. Niko pale.
Ndio.
Unasema kama mngalijua mimi,
Yesu, sikilizeni, Yesu anasema kama mngelinijua mimi, mngelimfahamu na Baba.
mngalijua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Lakini tangu sasa mimi namjua Baba, kumbe nyinyi mmemuona Baba. Maliza.
Unaelewa kusema Filipo akamwambia,
Ndio. Hebu subiri sasa, jibu la kwanza ya kwamba Baba ni nani? Filipo hakuitika. Kwa sababu Yesu amesema ya kwamba tangu sasa mmemuona, mmemsikia, yaani mimi. Lakini Filipo hakuitika na jibu hilo ya kwamba Yesu amejiita yeye ni Baba. Sio Filipo akasemaje?
Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba ya kutosha.
Sasa wewe Yesu, acha kutupatia majibu ya huku huku. Sisi tunataka tuweze kumjua Baba na tutosheke. Sikiza jibu hilo.
Yesu akamwambia,
Yesu alipoulizwa tuonyeshe Baba, alisemaje?
mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote.
Wewe Filipo, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote.
Wewe usinijue Filipo.
Wewe hujanijua mimi kama ni Baba?
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Ukiniona mimi. Subiri. Wewe Yesu ni? Yesu ni? Hebu tuulize nabii wa zamani kabisa Isaya imesoma tayari kwamba Yesu yeye ndiye Baba wa milele. Soma tena hiyo. Kama unauliza Baba ni yupi? Sikiliza haya, nikwambia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni neno moja, ni Mungu mmoja, Mungu ni mmoja na yupo katika nafsi. Soma Isaya 9:6.
Maana kwa ajili yetu tumezaliwa.
Safi.
Tumepewa mtoto mwanamume aweza kifalme kutoka mbinguni.
Maliza.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mwenye nguvu.
Kwanza Mungu mwenyewe, kumbe Yesu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu mtuonyeshe Mungu ambaye hana nguvu. Simepita na kama kuna Mungu, Yesu ni Mungu mwenye nguvu, lakini kuna Mungu ambaye hana nguvu. Jina la pili la Yesu hilo. Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Maliza.
Endelea kusema Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Baba milele.
Ndio. Mungu mwenye nguvu. Eti Yesu ni Baba. Filipo hakumjua Baba. Yesu akamwambia mimi ndiye Baba. Isaya nabii amesema kweli Yesu ni Baba. Kwa hiyo hiyo imetoka hivyo na umejibika kwamba Yesu ndiye Baba. Ndio maana nimekwambia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu bado ni kitu kimoja, ni Mungu yule mmoja. Huyu atatoa mapicho hapa, nataka niweze kusoma. Sikiza ile ambayo amesoma hii. Wakorintho wa kwanza 8:6. Amesoma mwenyewe. Sikiza hii, sikiza sasa vile ambavyo amejikaranga. Na vile ambavyo hawa hawaelewi maandiko, na ndio maana wanasoma maandiko kijanja kijanja. Sikiza Wakorintho wa kwanza ametoa mwenyewe 8:6.
8:6 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu, mmoja tu, Aliye Baba.
Lakini kwetu sisi Mungu ni kabisa. Kumbe Mungu ni mmoja na nini?
Baba.
Yesu ni Nabii Isaya amesema Yesu ni tujibu Kulikuwa Yesu ni Mungu, alafu mshauri wa ajabu, alafu Baba wa milele.
Mungu mwenye nguvu.
Sasa wewe ukasema eti oh Yesu alifanya kurithi, alifanya wewe kusoma hii Yohana 1:1 kusoma hii. Eti Yesu alirithi, Yesu alirithi, kusoma hii.
Yohana 1:1.
Kwa hiyo kama Yesu alirithi jina la Mungu Baba kwa Mungu, ina maana hawa wana miungu miwili. Hawa wako na miungu miwili, kwa Yesu ni Mungu, alafu kuna Mungu Baba. Lakini mimi napinga ya kwamba Baba, huyu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, huyu ni Mungu mmoja.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Safi.
Na neno alikuwa Mungu.
Safi.
Na neno alikuwa Mungu.
Eti neno ilikuwa nani?
Mungu. Biblia inaendelea kusema.
Neno ilikuwa Mungu alifanyika nini?
Na neno alifanyika mwili. Mwili neno.
Asikiza. Mungu alifanyika nini? Naye neno Na neno ni nani?
Neno alifanyika mwili.
Ni Mungu. Kwa Mungu alifanyika nini? Soma vizuri baba.
Hapo mwanzo kulikuwa neno.
Kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwa neno. Ndio. Na neno alikuwa kwa Mungu. Ndio. Na neno alikuwa Mungu.
Huyo neno alikuwa nani?
Mungu.
Na huyo neno ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo Mungu alifanyika nini? Soma 14 hapo hapo.
Na neno alifanyika mwili.
Kumbe Mungu alifanyika nini?
Na neno alifanyika mwili.
Na ndio maana nimekwambia huyu Mungu alifanyika mwili na huyu Mungu ndiye Yesu. Soma Filipi Analiza.
Tumalizie. Akakaa kwetu.
Yesu, eti Mungu alifanyika mwili akakaa Kwa Yesu ni Mungu alifanyika mwili akakaa Safi.
Kwetu. Kwetu. Utukufu kama mwana pekee atokaye
Kwa Baba. Subiri. Hapa najua lazima apige sasa, nasherehesha kabisa. Kumbe Yesu huyu Mungu alipofanyika mwili akawa Yesu. Akawa Yesu ni Mungu. Kwamba lazima uamini kwamba Yesu ni Mungu alifanyika mwili. Na ndio maana Yesu yuko na pale mbili. Au binadamu 100% na tena yuko na Mungu 100%. Wafilipi 2:6 somaji.
Wafilipi 2:6.
Fungu la 7 kwamba kwa sababu dakika 3.
Wafilipi 2:7.
2:7. Bado niko pale. Alafu hawa wameniuliza haya. Wapi Mungu yuko na nafsi tatu? Hiyo ndio swali lao. Na kwa sababu ya muda lakini tena nipatie kasio. Wafilipi 2:7.
Wafilipi 2:7 inasema.
Subiri.
Wafilipi bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Kumbe Yesu alijifanya hana nini?
Hana utukufu.
Maliza.
Akachukua namna ya mtu, akatoa namna ya mtumwa.
Kumbe Yesu alipojifanya hana utukufu akachukua namna ya akachukua binadamu.
Mtumwa, Akawa mfano wa mwanadamu.
Akawa sasa ana mfano wa mwanadamu. Kumbe Yesu alikuwa Mungu lakini akajifanya, na ndio maana Yesu amesikia hawa. Sasa nataka msikize vizuri. Maana mada ya kesho Yesu ni Mungu, watakuja kusema Yesu ni Mungu, lakini sasa hivi wanakataa hawa. Ndio maana wamejana hawa. Sasa msomaji, Soma Timotheo wa kwanza 3:6. Dakika mbili haraka haraka.
Timotheo wa kwanza.
3:6.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Inasema kwamba yeyote ambaye haamini Utatu Mtakatifu ni nabii wa uongo. Lazima uamini Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Utatu Mtakatifu na ni Mungu mmoja. Soma hiyo.
Na bila shaka sura kama ni kuu.
Eti siri ya Mungu ni maliza.
Ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Eti Mungu alidhihirishwa katika nini?
Akaonekana kuwa na katika roho.
Kumbe Mungu alidhihirishwa katika mwili, ndio maana Yesu akadhihirishwa katika mwili. Na ndio maana tunamuita Emmanuel. Swali linapatia nini? Yesu ni Emmanuel. Swali mtuambie kama Yesu sio Emmanuel. Maana Yesu, maana Emmanuel ni Mungu pamoja nasi.
Haya, huyo ndio mwalimu wa SDA hapa.
Msiba mkubwa.
Na usitaki tuwe mashabiki, usitaki tuwe mashabiki. Sikiliza huyo mwalimu amefundisha na huyu mwingine vile amefundisha. Mada ni je, Mungu ni mmoja, ni nafsi moja au Mungu ni watatu katika nafsi tatu? Mwalimu, naomba uje hapa utuhebu tuweke wazi kidogo. Mungu tuweke wazi, Mungu ni ana nafsi yake tofauti. Mungu huyu mwana naye ambaye ni Yesu je, ana nafsi yake tofauti? Na huyu naye ni nani? Tuambie, kwa sababu hiyo ndio kizungumkuti kwa mwalimu, huyo ndio haelewi. Wewe tuambie, huyu Mungu ambaye ni Baba ana nafsi yake tofauti na huyu Yesu naye ana tofauti yake, ana nafsi yake tofauti ama ni moja, na huyu naye ni nani? Kwa sababu wao wanachanganya alafu inakuwa mtu mmoja, yaani nafsi yake na baba ni mmoja. Na huyu mwalimu tuweke wazi hapo, lazima kuelewa.
Asante kwa mtihani sana. Kabisa, mtihani kabisa. Kweli pastor, tafadhali wacha kuletea mshahara, kuletea ukweli kabisa. Sasa bwana, nasikiza kwa makini. Mimi nimesikiza kwa makini. Nikaona kabisa kabisa anataka kufanya kwamba Yesu bado ndiye Baba, bado ndiye Mwana, bado ndiye Roho Mtakatifu. Hiyo anataka kumaanisha kabisa. Hiyo sio kama ni mtoto nini, lakini ukipata kusikia kitabu cha nini? Hapa pia hapa atufundishe. Hiyo na asoma Fundamental Beliefs. Fundamental Beliefs of Seventh Day Adventists. Na hao ndio sababu ambao wameacha imani. Imani mimi nataka kuambia msomi kama msomi. Enda katika kitabu cha Biblia. Amesema kuna mmoja ndio msomi. Hakuna hakuna. Lakini kama wana kuonyesha. Lakini baada ya kuonyesha wote kufa, kufa, viongozi wa dini kwa kwa imani zile akaingiza mtu kwa kwa. Washirika na habari na wajui. Sasa msomaji, na wote ndio kwa ile maandiko. Na kwa sema hiyo katika ile kitabu anasema Trinity, tatu, anasema there is one God, Father, Son and Holy Ukija kututolee Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Anasema the Trinity, there is one God, Father, Son and Holy Spirit. Holy Spirit.
Bado. Ukija inasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi nakutolea cash. Mungu mmoja ni nani? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwa sisi Mungu ni mmoja, aliye Baba, aliye Baba, na Roho Mtakatifu.
Mungu ni mmoja tu aliye kumbe si Baba, Mwana Kumbe ya kusema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni uongo.
Na uongo.
Haiko kwenye Biblia, hiyo ndio hapa. Tunangojea. Usikishe kwa tunataka kumoja. Mungu mmoja ako na tatu na ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sauti yako tupatie kazi tupatie. Sisi tumekupa andiko. Mungu ni Baba, ni mmoja tu ni Baba.
Ni Baba,
Yesu ni mwanawe na pia ni baba yake. Mimi ni rahisi, mimi naitwa mtoto kama tisa, si kweli kabisa. Lakini baba yangu anaitwa Kilonzo. Leo mtu akiita Kilonzo inafika Amerika magharibi, moja moja Ibrania.
kabisa. Kwa nini? Baba yako Moja moja Ibrania.
Soma. Yesu anaitwa baba yake magharibi. Soma hiyo.
Inasema hivi.
Hapo kwa mtumishi. Mtoto wa nyoka ni mtoto wa nani?
nyoka, Mwanadamu.
Mwana wa Mungu atakuwa nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu katika asili, lakini si Mungu katika nafsi. Mungu mmoja kwa Biblia katika nafsi ni personality. Ni Baba. Yesu ni mwanao. Ikiwa Yesu alizaliwa wa pekee wa Mungu, kwa Mungu atakuwa na mtoto ambaye ni nyoka. Sasa kwa Mungu kama yeye kabisa. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu wake unatokana kwamba yeye ni mzaliwa pekee wa nani? Wa Mungu. Wewe si kwamba yeye ni Mungu. Mungu mmoja wa Biblia ni Baba. Yesu ni mwanawe. Soma hiyo.
Inasema hivi. Mungu ambaye alisema zamani zetu katika baba
Mungu ambaye alisema zamani zetu, alisema zamani baba zetu kupitia manabii, kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Kwa sababu yeye ndiye Mwisho wa siku hizi, anasema sisi katika Bwana.
Mwisho wa siku hizi Kumbe ya Mungu Kama anataka kumaanisha huyu Yesu ndiye Baba, Mwana ndiye Baba, Wewe Baba ndiye Baba, Kwa hiyo maana kwamba alikuwa msalabani, yaani hakuwa na Mungu wala Mungu alikuwa msalabani.
Hakuna nani? Hakuna mwana. Ndiye Mungu. Ndiye Baba.
Ile ndio kuna kule kile Inasema iko Yesu alisema kusema.
Anasema wewe hata tafsiri
Anasema Yesu bado yuko msalabani, bado ni Mungu. Ni Baba ambaye aliumba alikuwa msalabani. Wanasema hivyo. Wanasema Yesu ndiye Baba alikuwa msalabani. Hiyo kujichanganya, msemaji na hiyo ndio wako. Mungu alisema hivyo.
Inasema kwa mtu yote
Na Mungu Baba alimweka mwanao Yesu Kristo kuwa mrithi wa yote, lakini baba yangu mzazi anaweza kuweka mrithi wa vitu vyake. Soma tusikie.
Tena kwa yeye alifanya
Tena Mungu kupitia kwa mwanao Yesu Kristo alifanya ulimwengu.
Kwa utukufu wake.
Yesu ni mwanao wa utukufu wa Baba.
Na chapa nafsi yake.
Kwa hiyo ni chapa ya nafsi yake. Kwa hiyo wakati Filipo anauliza kuonyesha Baba ya kutosha, Yesu anamwambia mimi amemwona Baba. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba Yesu yeye ni chapa nafsi ya Baba. Yaani ukiona Yesu ni kama Baba, bali mfano wake ni chapa yake chapa. Hiyo maana ni chapa yake. Soma tusikie.
Inasema hivi.
Sio hapo tena. Soma hiyo.
Alichukua yote kwa amri yake.
Alichukua yote kwa uwezo wa Baba.
Akisha kutoka kwa dhambi, akisha kwa
Yesu amefanyika bora kupita malaika.
Wakati jina ile kabisa kabisa
Kumbe jina malaika kabisa. Jina sababu ndio ni kutoka kwa nani? 2:9 kitabu cha Filipi. Soma huko.
Na Inasema hivi.
Sasa kwanza Filipi 2:5. Soma hiyo. Twende.
Ambaye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu.
Kama ya Mungu, Yesu alikuwa na namna ya nani? Alikuwa na namna ya nani? Kwa hiyo Mungu yupo, Yesu ako na namna ya nani?
Ya Mungu.
Ena mstari wa 9.
Inasema hivi.
Soma.
Kwa hiyo Mungu alibadilisha Mungu.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha Yesu mwenye anadhibishwa na na mwenye Bwana nani mkubwa?
Mungu Mwana.
Singana kabisa. Yohana 18.
Inasema hivi. Tena Mungu alibadilisha Mungu.
Mungu akamwadhimisha Yesu Akamkirimia jina lipitalo kila Kumbe amerithi jina la Mungu na amekirimia jina linalopita kila jina.
Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. jina.
Sasa msomaji, kuna mahali pale nenda Yohana. Yohana 14. Soma 28.
Yohana 14.
Soma 28 barikiwa.
14.
28.
Inasema hivi.
Soma.
Inasema mlisikia kwamba mimi niliwaambia nenda zangu.
Ulisikia kwamba Niliwaambia kwamba mimi naenda zangu.
Tena kwenu.
Tena kwenu.
Kama
Twende.
mlifurahi kwa sababu naenda kwa Baba.
Yesu anasema nenda kwa Baba.
Naenda kwa Baba.
Kwa nani?
Hapana.
Kama yeye Baba alikuwa anaenda kwa sababu gani? Soma tusikie.
Baba ni kuliko mimi.
Ati Ati Alafu mchungaji huyu hapa Yesu ni Baba.
Baba ni kuliko mimi. Baba ni kuliko mimi.
Wewe tumeshadhihirisha kwamba Yesu anaitwa Baba kwa sababu kwanza aliishi na baba yake, kabisa vizuri. Aliishi na baba yake na pia Yesu alikuwa mtoto wa Mungu, kwa mtoto wa Baba. Tumesoma ndani ya Biblia Roho Mtakatifu naye ndani, kwa hiyo tayari tumeshaelewa.
Ndani Mwanzo 1:26.
Na. Inasema hivi, Mungu akasema,
Kabla hajakuja kwa jibu hapa. Soma Mungu akasema, kuja meza na chini ama Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano, kwa maana kwamba anaambia mwingine tufanye mtu kwa mfano kama vile baba yangu Isaka anasema wewe na tutengeneze meza.
ni moja, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu, kwa mfano wetu,
Yeye aongee aseme tutengeneze meza. Kwa hiyo ndivyo Mungu alifanya. Mungu akamwambia Yesu Kristo na tuumbe mtu kwa mfano.
kwa mfano wetu.
Swali, ni nani aliye mfano Mungu ambaye Mungu alikuwa anamwambia tuumbe mtu kwa mfano wetu? Niite kitabu cha Kolosai 1.
Inasema hivi, na ni mfano wa Mungu asionekana, na ni mfano wa Mungu asionekana.
Soma 15. Soma ya kwamba ni muda. Soma na ni mfano wa Mungu asionekana.
Mstari wa kwanza Mungu yote
Kumbe kuna Mungu ambaye hajaonekana wanadamu. Na Yesu mfano twende.
mfano wake, ikakuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Pia kwa hiyo Mungu alitumia Bwana Yesu Kristo katika maana Yesu ndiye mfano wa nani?
katika kuumba mfano wa Mungu.
Kuja hapa. Haya, barikiwa.
Na
Kwa hiyo angalia msemaji, ni vizuri watu waelewe kwamba utatu ni uongo. Haiko kutegemea katika andiko hapa. Iseme Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Katika Mathayo Yesu Mungu mmoja. 3:16 Yohana.
ilikuwa hivi, Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali Yesu alikuwa anachukua. Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Sasa ina maana kwamba kuna Mungu na kuna neno ambaye alikuwa nani?
Alikuwa Yesu kwa Mungu.
Na alikuwa Mungu. Hii ni maana hii ya kwamba Yesu tayari alikuwa baba yake, alikuwa Mungu, si kwamba Mungu alikuwa Mungu tayari. Lazima tuseme kitu kidogo. Barikiwa.
Yaani hii inaeleweka. Sasa kuna sababu moja hapa nimeweka pale ndio shule. Yaani mtu akuulize 1 plus 1 plus 1 equals 1 plus 1 plus 1 equals 1. Alafu yaani 1 plus 1 plus 1 equals 1, lakini yeye anatumia 3. Hiyo ni sababu ya nursery, sijui nursery plus 1 plus 2, 1 plus 1 plus 1 equals 1. Na hiyo ina nini?
Hawa anasema 1 plus 1 plus 1 is 1 Lakini sisi tumefundishwa 1 plus 1 plus 1 is 3.
Equals 1. Ndivyo. Yaani ni rahisi tu, hesabu kidogo. Ah, mimi naomba ni wakati wa maswali, ni wakati wa maswali. Kwa hivyo naomba mwalimu kwa sababu yeye ndiye alianza mada. Kwa sababu yeye ndiye alianza mada, acha tumalize sisi. Kwa hivyo karibu kwa maswali. Swali dakika 2, alafu kujibu ni dakika 4 kwa sababu ya muda. 3, alafu kujibu dakika 4. Kwa hivyo muda hapo kusaidia.
Asante kwa muda hapo nyuma. Swali langu tu ni rahisi. Na ningependa kwamba pastor kuuliza hili swali. Nikimuuliza machungwa, maembe, anijibu vile nitauliza. Kwa sababu anasema kwamba Yesu ndiye baba yule Baba. Lakini Biblia inasema kwamba katika Yohana 3:16 anasema kwamba Mungu alipenda akamtuma mwanawe pekee ulimwenguni. Kwa hivyo ningependa nimuulize sasa hivi, kama anasema Yesu ndiye yule Baba, ni nani alikuwa msalabani? Na Yesu alipokuwa analia anasema Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Alikuwa analia Mungu gani? Na yeye yule Baba. Hiyo swali langu.
Haya. Swali. Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Huyu ni Yesu na yuko msalabani pale. Analia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa anaambia nani kama yeye ndio baba? Karibu. Dakika 4.
Haya. Kwanza nataka kusikiza majibu yaliyoenda shule. Majibu yaliyoenda shule hawa. Kwanza hawa wamesema Yesu kuna Mungu alafu Yesu ni Mungu. Kwa hivyo wao wako na miungu miwili hawa. Kwa sababu wanasema Yesu alithi jina la Mungu. Kwa hiyo akasema kama mwanzo akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu eti alikuwa ananena nani? Na Yesu. Kwa hivyo walioumba kwanza nataka mfahamu nini Yesu ni mwanadamu 100%. Na pia Yesu ni Mungu 100%. Lakini swali hili, wakati Yesu anasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Swali, alikuwa anamuomba Mungu yupi? Timotheo wa kwanza 3:16. Tash.
Timotheo wa kwanza 3:16.
Wa kwanza. Inasikia kupatia ile Petro wa kwanza, nayo hiyo ni tash, lakini soma ile kwanza.
3:16 Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Unasema 3:16 inasema hivi, na bila shaka siri ya Paulo ni kuu.
Soma soma. Kitu Biblia inasema na bila shaka siri ya uungu ni nini?
Siri ya Paulo ni kuu.
Maliza.
Mungu aliyeyeyushwa katika mwili.
Mungu alidhihirishwa katika mwili. Kwa Mungu akavaa mwili wa binadamu, akawa binadamu halisi ndio Yesu.
Endelea kusema akajulikana alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu.
Ndio. Akajulikana. Subiri. Maliza. Ndio. Ndio. Subiri, sikiza. Wakati Yesu akisema Eloi Eloi lama sabakthani, ni kwa sababu Yesu alikuwa ana ubinadamu. Sasa Mungu alikuwa pale anashauvua. Kwa sababu Yesu ni Mungu, wanakubali. Na Yesu ni binadamu. Yesu mwenyewe anasema, mbona wataka kuniua? Mimi mtu. Kwa Yesu alikuwa mwanadamu halisi, alizaliwa. Yesu alizaliwa. Yesu alizaliwa. Kwa hivyo wakati akisema Eloi Eloi, ni kwa sababu alikuwa ashauvua ule uungu, alikuwa anazungumza kama binadamu halisi. Hilo jibu ambalo limeenda shule. Yesu alikuwa yeye anazungumza kama mwanadamu halisi 100%. Sasa msomaji, hebu soma Yesu nani zaidi ya Yesu, soma Ufunuo. Haraka haraka pale Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana
Ufunuo wa Yohana. Nataka nikufunue kitu ambacho amesema huyu. Nataka niweze kumaliza kabisa ndio wao hawa ni wale maoptions nataka 1:8.
1:8, Ufunuo wa Yohana inasema mimi ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Ndio. Yesu anasema mimi ni Yesu ni maliza. Tena nasema Yesu ndiye mwanzo tena mwisho. Hakuna mwanzo mwingine, yeye ni mwanzo na mwisho. Maliza.
Asema Bwana Mungu aliyekuwako na aliyekuwako na aliyeko na aliyekuwako.
Maliza. Aliyekuwako. Fungu la 7 pale pale.
Saba.
Ndio.
Tazama yuaja na mawingu.
Fungu la 7 pale pale.
Hadi saba ndio.
Fungu la 7.
Fungu la 17. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Sasa sita anasema nami nilipomwona Yesu nilianguka miguuni kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake juu ya kichwa changu, na Yesu akasema mimi ni Alfa na mimi ni Omega. Pale msimamo wangu ni kwamba Yesu alikuwa ana binadamu na alikuwa labda mimi ukatae kwamba Yesu hakuzaliwa. Kwa sababu Mungu hawezi zaliwa. Yesu kazaliwa kwa sababu alikuwa ameuvaa ule binadamu akazaliwa. Na ndio maana Yesu akasema Mungu wangu Mungu wangu, kwa sababu yeye ni mwanadamu alizaliwa, lakini Yesu ana uungu 100%. Hata nyinyi sasa niulize kabisa swali.
Uliza kabisa swali, sio wakati wangu. Nauliza kabisa swali. Uliza swali ni dakika 3, sio? Dakika 2 umenipotezea mimi. Haya. Mimi ninataka kuuliza swali hawa. Yesu ni mwanadamu? Alipokuwa hapa duniani ni mwanadamu au alikuwa Mungu? Mimi msimamo wangu ni kwamba Mungu Yesu ana pande mbili, kwamba yeye alikuwa Mungu, alafu Filipi 2:16 akajifanya hana utukufu, akachukua mwili wa binadamu, akawa mwanadamu, akazaliwa. Huo ndio msimamo wangu. Swali la kuulizeni. Wakati Yesu Mungu anaposema, mnasema kwamba Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, ambaye alikuwa anamwambia Yesu. Yesu ni mtu, ni mwanadamu 100% au alikuwaje? Nataka hapa kule mwelezee huyu Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ana asili gani? Maana Mungu hawezi kuzaliwa. Msimamo wangu mimi ni kwamba Yesu ana uungu na ubinadamu. Sasa nasubiri watuambie kama Yesu ni mwanadamu au ni Mungu. Wakisema ni Mungu, basi imekamilika kwamba Baba, Mwana na Roho ni Mungu mmoja. Wakisema ni mwanadamu, basi watakuwa washapotea.
Naomba mwalimu uje ujibu moja kwa moja. Nafikiri tumeuliza swali akajibu. Aliyekuwa anasema Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha? Mimi sitakuelewa. Hebu jibu swali lako.
Sana. Wacha kwanza kujibu swali lake, alafu turudi kwa hoja yake. Unajua kwanza kitu kuna hoja, kuna kitu ambacho sisi hata kabla sijajibu swali. Akajibu vizuri. Na alipo Ufunuo 1:1. Inasema hivi, labda ndio kusema nani, lakini anasema maandiko asili. Sema hiyo, Ufunuo ni wa Yesu Kristo.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu, na Mungu, Mungu inasema hivi, aliyopewa na Mungu, na Yesu.
Mungu ni Yesu Kristo na nani? Lakini nataka kuambia Yesu ndio Mungu. Wewe unasema tusikie Ufunuo wa Yesu Kristo kuna Mungu na pole.
Inasema hivi, inasema mimi nasema
Soma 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 nani? Huyo Mungu maana ufunuo wa Yesu Kristo ndiye alikuwa nani?
na Mungu.
Hebu kwanza rudia hapo, Ufunuo 1:1. Soma soma soma.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyesha watu wake mambo ambayo kwa maana kuliko upesi.
Ala naye aka tulia.
Na akatoka mkono malaika akaonyesha mtume wa Yohana.
Kwa hiyo kuna ufunuo wa Yesu Kristo aliyekuwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu kwa Yesu Sasa nani anasema jambo la soma sasa?
Kristo. Biblia inasema naam.
Kwa hiyo nani ufunuo wa Mungu, sio? Ukapeleka Yesu, Yesu akasema malaika akasema sasa Yesu Yesu anasema jambo la nani?
Malaika Yohana. Biblia inasema mwanzo na mwisho, asema kwa Mungu.
Mimi ni Alfa na Omega. Anasema Yesu ama Bwana Mungu, anasema Mungu, maana ufunuo huo ufunuo kutoka kwa nani?
Mungu malaika
Yesu akapewa malaika. Sio Biblia kiteolojia hapa ni maandiko sasa yenyewe. Sasa msemaji, swali akauliza Yesu alipokuja duniani, je, alikuwa Mungu? Kwanza ukisoma kitabu cha nimeshasema kwa Yesu ni mwana nani? Yesu mwana Mungu. Na ikauliza swali, ikiwa mtoto alioka ni mwana mwana wa Mungu atakuwa nani?
ni mwanadamu ni Mungu na Mungu.
Ni Mungu kwa sababu ni mwana nani? Yesu alipokuja duniani kama mwanadamu, alipozaliwa kama mwanadamu, aliitwa mwana wa Adamu. Sasa angalia, Yesu alikuja kwa jina gani? 5:43 rudia.
Kitabu cha Yohana 5:43.
5:43. Huyu kuna kwanza anakuambia Yesu alikuwa Mungu, sasa alikuwa anaongea na Mungu ambaye amefufuliwa.
Kwanza amebainisha,
Yaani ni kama gani? Kama kuchanga hiki chini.
anasema Yesu mwanadamu.
Sema hiyo, twende.
Anasema hivi, mimi nakuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi Yesu anasema mimi nakuja kwa jina la Baba yangu.
wala hamnipokei.
Kumbe jina Baba kuja nayo, amekuja jina la nani?
Baba yake,
Na kama si Mungu nani? Jina la Baba alikuwa Mungu. Yesu akikuja jina lake, baba yake akakuja jina la nani?
baba yake.
Jina la Mungu.
Sasa
Semaje? Nimekuja kwa jina la Mungu. Hebu nipe Waebrania 1:1. Waebrania 1:1 mpaka 3.
Waebrania 1:1.
Soma tusikie.
Inasema hivi, Bwana anasema na katika maandiko sema hivi, na hivi, mwisho siku hizi amesema na sisi katika Bwana.
Safi. Na twende. Wewe kuna Mungu kuna mwanawe. Kwisha sisi amesema sisi kama sasa msema ile.
Bwana inasema hivi, inasema alifanyika bora kupita malaika wakati jina alilorithi.
Ndio. Amefanyika bora kupita malaika. Ameli jina. Ameli jina. Sasa alipo jina akaambia mstari wa 9, soma la kwanza.
Inasema hivi, ikiwa habari za mwana asema kiti cha enzi Mungu.
Ndio. Mungu kwa habari za mwanawe asema mimi niandike jina hilo, akampatia jina lake. Akampatia jina lake. Yesu ni mwana wa Mungu, kazi iliyo nayo ya Mungu. Sasa huyu anashangaa, huyu msemaji, na msemaji kitu kama tunasema kila wakati kabisa. Ndipo Mwanzo 5:1. Ili ndio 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 nasema masomo ya elimu mkanganya.
Anasema
Kama labda nasema mshahara. Soma hiyo.
hivi, lakini katika kitabu cha Adamu,
Basi kama moja. Aliumba mwanaume na mwanamke,
aliomba akabariki akaita jina lao Adamu.
akawaita jina lao, akawaita jina lao, na kuulizwa kati ya mwanaume na mwanamke nani ni Adam?
Adamu, Adamu, ni Adamu.
Si mwanaume ni Adam kabisa, lakini mwanamke katika nafsi ni Hawa, ni Hawa. Lakini katika asili maana ilikuwa ndani ya Adam. Ndio maana amekubali Mungu aliwaita jina moja akaita Adam.
Adamu,
Kwa hiyo hii si Adam katika nafsi, lakini Adam katika asili maana ilikuwa ndani ya hivyo.
Adamu.
Yaani ndio Biblia ile kitu ya Yesu, yaani Yesu kwa Biblia.
Yesu.
Haya, nafikiri tumeenda dakika 20 20, tukaenda dakika 10 za kukosoana kile alichosema mwalimu mwingine. Sasa hivi tukaenda swali moja moja, kwa kuuliza ilikuwa dakika 2, kujibu ilikuwa dakika 4. Mwalimu pale kwamba amesoma, ameuliza swali akajibiwa, mwalimu wangu pia akauliza swali, ndio mimi nataka kujibu. Sasa akaniomba tuongeze swali moja. Kwa hiyo naomba tuulize swali moja moja, dakika mbili mbili bado, na baadaye yule atakayejibu ajibu kwa dakika 4. Kwa hiyo swali dakika mbili mbili, kujibu dakika 4 4. Kwa hiyo sasa tuulize kwa sababu dakika 2 tafadhali, kwamba tuwe na taratibu. Kama ni dakika 2 tumia dakika 2. Kama dakika 4 tumia dakika 4, kwa sababu muda umeenda sana. Kwa hiyo mwalimu, naomba ujibu swali lako katika dakika 2. Zikiisha ndio tutakwenda kuzimia mic. Kwa hiyo naomba utumie dakika 2 peke yake. Karibu.
Haya, kwanza nasikitika sana kusikia leo pastor anasema ya kwamba kuna Mungu watatu. Ajabu sana. Sasa nilipokuwa namsikiliza kwa muda wote, nimeketi pale chini. Nikamsikiliza vizuri kwa hoja yake, lakini pia ningependa nisikilize na swali langu alisikilize vizuri. Maana sote tunaelewa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa swali dogo kwake, Yesu amezaliwa mara ngapi kwa Biblia? Unaona kuna tatizo hapo. Hapo. Anapoitwa mwana wa Mungu. Swali, kimaandiko na kuja kwako, Yesu amezaliwa mara ngapi? Haya, karibu sana kujibu kimaandiko.
Mwalimu, karibu kwa majibu. Dakika 4. Na tafadhali mtu wangu muda. Ikifika dakika 4 uniambie. Karibu.
Haya, sikiliza majibu. Anauliza Yesu amezaliwa mara ngapi?
Swali lake. Mara ngapi Yesu amezaliwa? Sikiza jibu dash. Mithali 8:30 na kuendelea.
Mithali 8:30.
8. Bado msimamo wangu ni kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni mwanadamu 100%, alikula, alivaa, alilala. Kwa Yesu na Mungu anasema ya kwamba Mungu mwenyewe kwenye kitabu cha Biblia nakusubiri wewe ufike.
Pale inasema Mithali 8 aya ya 30.
Anasoma. Soma.
Ndipo nilipokuwa pamoja naye katika maskani wa kazi.
Sikiza Yesu alikuwa anakwenda kwanza funga pale.
23 ndio nakusaidia tu.
Anasoma 23.
Na nilipokuwa katika milele tangu awali,
Sikiza Yesu anasema nilikuwepo milele tangu awali.
kabla hajakuwa dunia.
Hii dunia kabla haijakuwepo Yesu alikuwepo.
Wakati visipokuwa vilindi alizaliwa.
Anasema wakati visipokuwepo vilindi Yesu alifanyaje?
Alizaliwa.
Maliza.
Wakati visipokuwa chemchemi zilizojaa maji.
Asubiri kwanza. Kama Yesu kabla ya ulimwengu Yesu alikuwa amefanyaje? Amezaliwa. Swali. Je, wakati huo kabla hajaingia katika tumbo la Mariamu alikuwa ni mwanadamu? La. Lakini alipokuja na yeye kauli ya kibinadamu. Hizo na Biblia imezungumza katika uelewa wetu sisi wanadamu. Na ndio maana hebu soma ile Filipi 2:7 alafu nikaweze kujibu haraka haraka. Kwamba Yesu alizaliwa katika kauli ya kwanza kabla ya ulimwengu, alafu pili akazaliwa na Mariamu akawa mwanadamu. Sasa wewe njoo tuambie kama alizaliwa mara ngapi? Mimi nimekwambia kazaliwa kwanza, tena hiyo ni kauli ya binadamu kwa sababu Yesu alisoma hiyo Filipi 2:7 wewe. Msomaji, sasa wewe nisikize mimi.
Ndiko Wafilipi 2:6.
Fungu la 7.
Ndio pale.
Soma hiyo.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Yesu alijifanya kama hana nini?
Hana utukufu. Akatoa namna ya mtumwa,
Kumbe Yesu akachukua namna ya ubinadamu, akawa sasa ni mwanadamu.
akawa na mfano wa wanadamu.
Yesu kwanza alijifanya kama yeye ana ubinadamu, lakini kwa asili yake yeye alikuwa ni Baba milele, Mungu mwenye nguvu, Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Ameuliza swali lake amesema Yesu azaliwa mara ngapi? Nimemuonyesha kwamba Yesu azaliwa mbinguni, na hiyo ni lugha ya binadamu, lakini Yesu Mungu mwenyewe, yeye Yesu akiwa Mungu alijifanya hana uungu. Kwa hivyo mimi msimamo wangu ni kwamba Mungu Yesu.
Haya, dakika zimeisha.
Haya.
Auliza swali.
Haya, mimi nauliza swali.
Dakika 2.
Sikizeni swali. Nauliza swali. Wafilipi Timotheo wa kwanza 3:15 na 16 nauliza swali.
3:15, 16, kitabu ni cha Timotheo.
Kwa hawa unaona hawa ni wapinga Kristo hawa, Utatu Mtakatifu hawa. Ndio maana tunawatoa kanisani hawa. Pili, hawa wanakataa pasta asiwe mwanamke. Kesho nitaleta hiyo hoja kwamba pasta ni mwanamke, anaweza akawa mwanamke au mwanamume. Kesho ndio mada yetu hapa. Nataka wadhalilike. Hebu soma hiyo. Timotheo wa kwanza 3:15 16, wewe waendelesha wewe.
Lakini
Wewe Timotheo wa kwanza 3:15 na 16.
ndio.
Apige 16.
16 nasema na bila shaka siri ya ni kuu.
Ndio. Na bila shaka, sikiza swali. Na bila shaka siri ya uungu ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili.
Swali langu, huyu Mungu aliyedhihirishwa katika mwili akawa mwanadamu ni nani? Huyu Mungu aliyedhihirishwa, aliyedhihirika au aliyedhihirika katika mwili mpaka kuona mwili wake ni nani? Swali.
Bwana tusaidie.
Haya. Mali mimi nimeingia ninatoa shida kabisa. Hapo tena nimesema rudia hapo. Soma hapo. Alafu kwanza amekubali Yesu alizaliwa mwanzo. Sasa huku tuambie nani alimzaa? Hiyo ndio unajua. Inamaanisha kuna baba yako ulikuwa mteko. Hiyo imeshamaliza. Amekubali imani ya ukata huko tena. Umekubali kuna Mungu aliyemzaa Yesu. Hiyo ndio imeisha. Sasa na utatu. Utatu ni la uongo. Sasa soma hiyo. Lakini kikawia nimesoma saa kutoka. Akauliza, na bila shaka Biblia inatuambia siri ya uteuzi ni kuu.
Inasema bila shaka siri ya uteuzi ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, mataifa, katika mataifa.
Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa hana haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika akahubiriwa katika Sasa Mungu anayezungumziwa pale sio Mungu ambaye ni baba Yesu, bali ni Yesu ambaye ana asili ya Mungu. Huyo ndiye alihubiriwa, ndio bado sasa hivi maana mtoto wa nyoka ni na Yesu ni mwana wa amekubali zaidi.
Nyoka mwana Mungu alizaliwa
Sasa huyo ataje Mungu? Unaona Paulo anasema siri ya ukweli kuu, anazungumzia Mungu wa Yesu ambaye alihubiriwa duniani. Mungu wa tatu hapatikani duniani, hapatikani kimaandiko. Ndio maana tangu tutangu aanze. Yaani sisi tusome hizi vitabu zote hizi alafu tukose kuona Mungu wa tatu. Sisi vitabu vyote tusome kutoka Qur'an alafu tuseme hakuna na hali yako. Hujatupatia andiko ambalo linasema kuna Mungu wa tatu, kuna andiko bwana. Hakuna Mungu wa tatu, wala tena mbinguni. Ndio lazima watu waelewe kabisa Mungu wa tatu ako wapi? Na amewahi fanya kazi wapi? Wala ofisi yake haijulikani.
Andika andika hiyo inasema hivi.
Sura 2 ya kitabu cha Ufunuo Yohana.
Inasema Yesu.
Maana tumeona kuna baba aliyemzaa Kwa hiyo mbinguni kuna watu wangapi?
Watu wawili, na mwanawe.
Baba na mwana. Soma hiyo.
Kisha akaonyesha mtu wa maisha nzima.
Alafu
Walipoma kama Myahudi, kutoka katika Kristo enzi Mungu, na chama mkono.
geuka.
Inasema wala hapana kuna maana yote.
Kwa hiyo mbinguni kuna kiti cha Mungu kuna cha tatu.
Na chama mkono. Hakuna. Tatu nasema wala hapana kuna maana yote.
Wala pata kuwa na laana yote.
Na kisha enzi Mungu, na chama mkono kita kwa ndani yake.
Kwa hiyo vitu ngapi?
Mbili.
Vitu ngapi?
Mbili mbinguni.
Hii kiti ya Mungu iko wapi? Ili tunaamini leo, tuambie iko wapi? Dakika zimeisha. Imani ni tamu, sawa.
Haya. Ni sawa. Lakini kwa sababu ya muda, mwalimu ameomba, alikuwa arejee bado ama tuulize. Labda ana jambo lingine ambalo angependa kutuambia, lakini kwa sababu ya muda ningeomba hivi, kwa sababu yake ningeomba hivi. Nichambie na walimu wangu ili kesho tuende kwenye tumeachia. Tutakubaliana baadaye kando. Ila watu kesho na kurudi bado na kuendelea na mada kwa tukisema tunaendelea na tunaendelea saa 9. Habari zetu ilikuwa tunaruhusu mpaka saa 2:30 usiku leo.
Alafu nimefurahia kwa sababu pia ametuambia katika kanisa lake kwa mada utatu.
Ndio.
Kwa hivyo asikilize kauli. Sisi watu tutakuwa kwenye kanisa yake kwa hiyo mada ya utatu pia kinao jue. Asikilize.
Kwa hivyo hata wale wengine tunawaalika bado. Na kwa hivyo tuhudhurieni kwa kanisa lako siku ya Sabato ili tuendelee hii mada. Na hapa ndio ataona vitu hajawahi sikia hapo. Kwa hivyo naomba tuweze kuomba ili tuweze kumaliza hii mada kwa hapo tulipofikia. Kwa sababu ya muda, naomba tuweze kuomba ili kabla ya mwalimu, hebu niulize.
Tuendelee na hii mada ya utatu imeisha kweli? Bado hatujazungumzia roho ni nani kwa undani.
Hebu njoo hapa, hebu njoo hapa utuambie kesho unataka mada gani? Mimi mambo sawa. Leo kesho unataka tujadili nini?
Asante. Unajua hatuwezi kila siku kujadili topic moja. Wala hakuna shule ambayo kila siku inafundisha tu subtraction. Kila siku data yote hakuna. Kwa sababu kesho kutakuwa na mada mpya. Hawa wanakataa pastor asiwe mke hawa. Mimi nasema Mungu anaweza kumchagua mwanamke akawa mchungaji. Mada ya kesho ni je, pastor anaweza akawa mwanamke au ni vipi? Mada ya kesho mpya hiyo.
Maandiko, kusikiliza maandiko.
Na wewe mwambie mwalimu hizi kama unaziona hapa zinapeperusha kabisa. Na wale wanafuatilia hii mada. Kwa hiyo hata kwenye njia haya, mimi naomba kabisa mwalimu ili kwa sababu hatutakuwa na kipindi cha jioni kama huo kama juzi jana na huko nyuma. Kwa hiyo saa hii niomba katika kuanzia siku ya kwanza hadi saa hii mafundisho yote tunafundisha hapa kama tunapata kutoka kwa walimu. Na naomba kama kuna swali lolote hata hiyo mada yetu kama kuna swali lolote na hata dakika kama 2 2 ama 5 ama hata 10, alafu tuulize maswali
Sana usisahau kwamba basi amesema sisi wote tutanena kwa watu. Wataona nani muongo?
Ndio.
Ndio wale wataamua.
Kwa hiyo naomba mwalimu hapa kama kuna swali lolote, sio kama kuuliza swali. Kama kuna swali lolote njoo uulize. Mwalimu kwa kama karibu.
Okay, sana. Ukiwa kuna swali lolote tafadhali. Sisi tunasema ibada ya Jumapili ya uongo, kwa Biblia itakuuliza ulize. Sisi tunasema ubatizo wa kubatiza watoto wadogo ni ya uongo, watoto wadogo hawabatizo. Ukiwa kuna swali tafadhali ulize. Sisi tunakataa kubatiza kwenye njia ya kitu cha kweli, kuzalisha ndani ya maji mengi. Ukiwa kuna swali, bwana. Swali linahusiana na ubatizo. Sisi tunasema Pasaka, meza ya Bwana inafaa kukuliwa mkate usio chachu katika mikate ya na biskuti na kuliwa kwa kanisani. Na hatufai kunywa pombe ama soda ama Coca-Cola ama kinywaji kama hiyo kama Pasaka. Tunafaa kunywa uzao wa mzabibu. Kwa hiyo kama unakunywa Elena ama kwenda na kwenye swali tena pale tunafaa kunywa uzao wa mzabibu, tutengeneze sharubati ya zabibu tutumie kama Pasaka. Na pia kwenye swali kusema utatu, sisi tunapinga utatu. Hauko kwa Biblia, maana maandiko yanasema hapa na haijathibitisha Mungu mmoja kwa Biblia. Utatu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, watatu hajathibitisha. Kwa hiyo kama kuna swali, unakaribishwa kuuliza swali. Kwa hiyo hapa tunataka turuhusu maandiko yaongee. Kwa hiyo kama swali, usifuate kitu kimoja kwa sababu kuna elimu ya shule hapa maandiko. Kwa hiyo elimu si kipimo cha kupima watu, maana Petro kusema Yesu hakwenda shule yoyote, aliona mpaka shule yoyote ya kufundisha. Basi lazima shule ya kufundisha. Kwa hiyo ukiwa na swali, unakaribishwa kuuliza swali. Kwa hiyo hapa tunaruhusu sasa watu ambao wanatusikiza na wakuulize maswali. Na alafu lingine, maana nashuhudia hapa mbele ya watu kwamba tunafundisha uongo na nikathibitisha kwa andiko kwamba tunafundisha uongo. Sitaki mtu aseme kwa kinywa cha bure ya kwamba hatufundisha uongo, tunathibitisha kwa maandiko ya kwamba tunafundisha uongo na ameshindwa kuthibitisha hilo. Sasa ukiwa na swali tafadhali unakaribishwa. Kwa nini tuulize maswali mtumishi? Petro wa kwanza 3:15.
Wanasema hivi,
Maandiko yanasema tuwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini,
kumuuliza kila mtu, kumjibu kila mtu anayetuuliza habari ya tumaini tena na ukiwa kwenye tuko tayari kujibu maswali tukiulizwa.
ila neno, lakini kwa hofu na kwa upole.
Maana Biblia inasema tuulize maswali na kwa hiyo ukiwa na swali unakaribishwa kuuliza swali, uliza swali.
Na kitingo.
Ukiwa na swali. Ikiwa wewe unataka kuokolewa, lazima utafute kujua nini unaamini. Ukisoma Warumi 10 na mstari wa 17, maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Mungu. Kwa hiyo nje ya neno la Mungu imani ya uongo. Imani ambayo ifundishwa na Biblia peke yake, hiyo ni ya uongo. Imani ambayo inafundishwa na kamusi ni ya uongo. Imani ambayo inafundishwa na imani ya kweli na kufundishwa maandiko, maandiko yasema. Mathayo 4, soma ile. Mtu tulia tu. Alafu watu pamoja na maliza pamoja, Mungu atubariki tunakwenda nyumbani. Soma hiyo.
Mathayo 4:4. Inasema hivi.
Mathayo 4 inasema naye akajibu akasema, na Yesu akajibu akasema, ati hakuleta pombe za na kando.
Imeandikwa, imeandikwa. Hapana.
Kuchukua kitabu cha kamusi na kando, hapana.
Hapana.
Ati alisema kwa hiyo hapa tunaposema imeandikwa, imeandikwa.
Imeandikwa.
Na ukienda kanisa lote watu
Nilikuwa nafika kwa haraka mwalimu.
na hapa kanisa la lazima kuonyesha kwamba watu ambao wanaaminishwa kanuni na hiyo kanuni ya Biblia, hiyo kanuni tunaaminishwa, hiyo tunaaminishwa uongo. Unasema hiyo 1 I O kurasa wa 453.
53. Haya, barikiwa. Fika pale. 400.
Ndio kitabu cha saba na
Kitabu kile cha Uwarbayo 100.
na 50 na 54 hapo ndipo kama 50 na 53.
53. Haya, samahani mwalimu. Barikiwa.
Kwa hiyo kila swali usio kuuliza swali, sio swali. Hapo ndio kumaliza. Unasema hiyo?
Kwa mwalimu.
Kwa hiyo msalaba sikiza kwa makini, sikiza kwa makini, usikize na watu. Yaani wana kichwa chini, ati kanisa nini majibu kwa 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 sababu watu wanakutishia kutoka chini ya conference kwa wewe. Yesu alipokuja duniani alipata mfumo kama vile leo kuna mfumo wa General Conference. Yesu alipokuja duniani alipata mfumo hata wa alipata mfumo wa Mafarisayo na Masadukayo. Wale alipata mfumo. Hapana, hakufuata mfumo, wala Mafarisayo alihubiri yake na akabaki yake. Hakuhubiri Mafarisayo ya kubatiza kama Masadukayo ya kubatiza. Na Yohana Mbatizaji alihubiri yake kama Yesu alihubiri yake. Ni sauti ya mtu aliyekuwa Yohana Mbatizaji alikuja akieleza watu katika mapito ya kweli. Hatua ya kwanza ya ukengeufu ama ya uasi ni kuwa na kanuni ya imani.
Ni kupata kanuni ya imani. Ikituambia tuamini.
Alafu hiyo kanuni ituambie kile kitabu.
Tuamini.
Endelea.
La pili ni kufanya kanuni hiyo.
Ati ya pili ni kufanya kanuni hiyo.
Kwa msemo ushirika.
Leo watu wanatumia kanuni kujaribu watu imani nayo.
Kabisa.
Sema tusikie.
Inasema tatu, ni kujaribu ushiriki katika kanuni hiyo ya imani.
Hatua ya tatu ya uasi ni kujaribu washiriki wakitumia kanuni ya imani.
La nne, ni kuwashutumu kama wazushi wale wasioamini kanuni hiyo.
Na ni kuwashutumu kama offshoot
Ama wazushi, Biblia amesema Na hiyo kanuni.
wale ambao hawajakubaliana na hiyo kanuni. Kwa hiyo sasa ako right anaposema ya kwamba maana tunakataa kuamini kanuni yao wapite offshoot. Maana za vitabu ya nabii inasema wale ambao wameasi kwanza wanakuwa na kanuni, baada ya kuwa na kanuni wanadai hiyo kanuni iwe ndio imani ya washiriki wao, alafu imani hiyo kanuni ijaribu imani ya washiriki wao, alafu wale ambao watakana nao nayo waitwe offshoot ama wazushi heretics. Sema tusikie.
Inasema mwalimu inasema imani ina kanuni vinapingana moja kwa moja.
Ndio.
Sasa ili msomo watu kama watu imani
Watu wa Mungu msimamo ni imani.
Biblia ndiyo imani yetu, si kanuni. Tunakataa kanuni. Tunakataa kila kitu katika mfumo wa imani ya wanadamu. Tunakataa kila mfumo ambao unaongozwa na kanuni ya wanadamu. Tunakataa. Tunachukua Biblia na karama za Roho. Tunachukua Biblia na karama za Roho peke yake. Tunatumia Biblia na Roho. Zingine watu mbali. Watu wa Mungu. Simame sasa pamoja na Mungu kabisa. Kesho tuendelea tunaendelea kuangalia mambo zaidi. Usiwahi kuangalia mtu hapa. Asitishwe wakati mwingine ndio kama mafarisayo walikuwa wanakataa ukweli kwa jamii ya Yuda. Kwa kanisa ile mstari wake wa 15 ndio tuombe. Na msiogope, Mungu anasema msiogope enyi kundi ndogo, enyi kundi ndogo, kwa Mungu wakati Mungu watu. Unakisha mapindi kazi tunaendelea kila mahali. Kwa sababu tunataka watu wengi, ujumbe bishop. Tuombe pamoja. Choni hapa tuombe pamoja. Hey, choni pale tuombe.
Sasa tutetee mshahara.
Atutetee mshahara hapa ni ukweli tutetee. Mimi hapa kutetea mshahara shauri yake.
Yuko kifa nini?
Lakini sasa basi tunataka kwa katika mshahara, tunaweza kumwambia hata ya ujumbe turudi mpaka leo.
Alisema hajui, anajua kuna tatu. Anajua ndio ndio mwenyewe amaanisha
Wewe sio mashida kutoka kabisa. Kwa hiyo tunaomba kuomba kesho tunaangalia mada. Je, mwanamke anaweza kuwa mchungaji, askofu, mzee wa kanisa? Hiyo ndio mada ya kesho. Sababu ya mwanamke anaweza kuwa pastor bila mtihani.
kabisa. Kwa kabisa. Kwa sababu hatari sana.
Watashika. Yaani kwanza lazima kuna yaani mwanamke anaweza kuwa pastor. Kesho ndio tunaomba. Tukiomba maandiko. Biblia inasema
Pamoja
hii kazi tunataka tuhubiri kila mahali, kila mahali. Kazi ya Mungu inamalizika, watu watajua. Unajua watu wengi wajeje pale wana magari 20 ambayo tumesema wafanya kazi wa asubuhi mapema saa 3, saa 6, saa 9, saa 11. Umejiuliza swali, na swali ni kujiuliza siku. Kila uliza swali. Kutoka asubuhi mapema mpaka saa 3 masaa ngapi?
Matatu.
Kutoka saa 3 mpaka saa 6 masaa ngapi?
Matatu.
Kutoka saa 9 Kutoka saa 6 mpaka saa 9 masaa ngapi?
Saa 6. Matatu.
Lakini kutoka saa 9 mpaka saa 11 masaa ngapi?
Hii kibaki saa moja kwa saa 11. Umejiuliza swali, ni sababu ya kazi saa 9 walishika kazi kwa maana ni kwa saa 11.
Tumaliza wewe tunafanya kazi saa moja imesalia.
Wafanye kazi
Tunaangalia kufanya kazi. Kisha kwenye mfano zaidi tuone sisi kwa ukweli. Kwa nini washindwa hawa wa saa 9 waliokuwa kesho mfundisho msomaji tunashuhudia kazi pale tunakuomba na kisha tunaomba. Baba yetu Mungu wetu jina lako tukufu. Asante kwa sababu ya kujitukuza na kujidhihirisha kwenye uwanja huu. Watu wengi wanaenda ukweli, maana shetani ameaibika. Yesu mwana wa Mungu umejitukuza kwenye kiwanja hili. Ukweli umeonekana wazi, Bwana saidia watu wako ili wapate ukweli, wajitenge na uongo. Bwana anasema tuachane na watu wa mshahara. Ili tukufuate wewe Yesu mchungaji wa kweli. Lakini sisi tumekubali tukufuate wewe mchungaji wa kweli, tufuate kweli maandiko, tujitenge na uongo. Bwana tusaidie. Yesu tuongoze. Tunaomba bariki kila mmoja wetu, bariki kazi ya mikono yetu, ili kwamba hata kazi ya duniani ambayo inafanywa na watendakazi wa saa 11, maana watendakazi wa saa 9 wameshinda na kazi. Baada ya kumaliza kazi, walimu kuleta teolojia, ili washinde teolojia, warudi waachane kuhubiri mabii. Bwana mchungaji wetu malaika watatu. Umejua tu watendakazi wa saa 11 ndio Bwana unainua ili waanze kazi. Na ndio maana leo Bwana umetenda ili kwamba watu wako wasaidie, ili kwamba wahusike pakubwa kukamilisha kazi ya duniani, ili historia inapofungwa tumiongoni mwa wale ambao wataokolewa na watu waaminifu wenye akili wanaotayarisha chakula cha wakati. Bariki kila mmoja wetu, tupende nafasi ya kujifunza katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunakushukuru. Amina. Amina. Bwana bariki Yesu Kristo.
Wakati tunaendelea kusalimiana.